Hello, hello mtazamaji wa Roc TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha gari lako. Uko na mimi Dr. Mechanics. Kipindi hichi kitakusaidia kulijua gari lako vizuri na kujua vitu muhimu sana kwa ajili ya kulitunza gari lako, na kama una ndoto au kwenye process ya kununua gari itakusaidia sana. Hasa leo tuko studio, niko na mtaalamu, au sio bwana? Tutaenda kuzungumzia mambo ya muhimu sana. Japo mada yetu kubwa ya leo ni tunaweza tukasema vitu ambavyo vinaweza kusababisha ulaji wa mafuta wa gari yako ukaongezeka kutokana na mwaka unavyoendelea kuimiliki hiyo gari lako. Sasa ofisini siku ya leo hapo studio niko na mgeni wangu anaweza kujitambulisha. Karibu sana.
Yeah, shukrani. Kwa majina naitwa Johnson Jumanne Sanzaga, mbobezi wa masuala ya umeme, engineer, na pia ninafanya kazi na Motech Intelligent Autoworks. Sisi tumejikita katika umeme wa magari na magari kwa ujumla. Kwa hiyo masuala yote ya magari yanayohusiana na magari, Motech ndo nyumbani kwake.
Sasa bwana, leo tuko na engineer na kuna mambo au unaweza kusema vitu saba ambavyo vinaweza vikaongeza ulaji wa mafuta wa gari yako. Kwa hiyo kama uko na jirani yako hapo, chukua popcorn alafu mwalike. Siku ya leo tunaenda kuvidadavua kiundani sana. Sasa Engineer Johnson, kuna vitu saba ambavyo vinaweza kusababisha ulaji wa mafuta kuongezeka kwenye gari yako, ikiwemo nozzle au fuel injectors.
Naam. Naam. Kuongezeka. Ndio. Naam. Naam.
Tumezoea kuziita nozzle, wengine wanaita fuel injectors.
Nozzles. Naam.
Utofauti ni nini?
Actually nozzle ni jina kama watu wanavyojaribu kutafuta majina rahisi ya vitu vyao, lakini ile nozzle imetokana na kwamba kule mbele zile injectors zimekuwa zina vitobo vidogo vidogo vi nozzle like, unaona, ndio maana watu wakaziita nozzles.
Okay. Nozzle, okay.
Yeah, kwa hiyo hizi fuel injectors zenyewe zinavyofanya kazi zinapokea mafuta kutoka kwenye pump, lakini zinapeleka mafuta kutokana na taarifa inayopata kutoka kwenye controller ya gari.
Okay.
Umeona? Kwa ndio maana yale matundu yanawekwa pale ili kuregulate pressure ya mafuta yanayoenda kwenye injini yako.
Okay, sasa nozzle au injector inaweza kusababisha vipi ulaji wa mafuta kuongezeka kwenye gari yako?
Ya hapo hilo ni swala la msingi watu inabidi wazingatie, kwa sababu unapokuwa unatumia gari yako mafuta unayoweka huwa hayako very really pure. Ndio maana hata kwenye tenki kule tunaweka filters.
Okay.
Kwa hiyo yale mafuta, ile filtration kule inavyoenda with time, ile filter inaziba au inaweza clog, kuna uchafu unapita. Hasa unapoendesha gari yako labda ukifikisha kilomita labda 200,000, kuanzia 100,000 mpaka 200,000, inabidi uzipeleke zile fuel injectors zikafanyiwe usafi, kwa sababu mafuta yanakuwa na uchafu. Ukisha clog pale yanasababisha kunakuwa na uchafu, unaziba. Ukishaziba pressure ya mafuta inaongezeka kwa sababu diameter inapungua. Kwa hiyo unakuta gari inakuwa inasukuma mafuta mengi sana, yanapita mafuta kwa pressure kubwa sana tofauti na inavyohitajika, kwa sababu kuna vitu vimeziba pale kidogo.
Okay. Takiwa. Okay, kilomita 100,000 hadi 200,000 lazima ufanye service ya nozzle.
Inabidi upeleke ufanye service ya nozzle kama unazipenda nozzle zako, kwa sababu ukizidisha pale matokeo yake unakuja kukuta nozzle zinakufa au unasikia hizi zimeharibika.
Okay.
Lakini kiukweli ni kwamba shida inaanzia pale kwamba umedelay kwenye kufanya maintenance ya hizo nozzle.
Okay, asante sana. Leo tumetufungua kidogo. Gari yangu ina kilomita 130,000. Inabidi nije Motech pale.
Ya, karibu sana tukufanyie service.
Ila ni 1AZ, shughuli yake si unaielewa kwenye kufungua nozzle.
Ya, karibu sana tutakufanyia kwa ufasaha.
Sasa kitu cha pili ni plug au coil.
Naam. Ya, plug na coil ndo mfumo wa uchomaji unapohusika, kwa sababu ili moto utokee pale lazima ile plug igenerate spark, na spark ili itokee lazima kuwe kuna ionization ya air molecules.
Okay. Ukisema ionization kidogo hapo.
Nikisema ionization namaanisha kule mwisho wa kichwa cha plug kuna terminal mbili, kuna electrode mbili, anode na cathode.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa hii ikiwa na umeme, ili umeme utoke kwenye anode kwenda kwenye cathode, lazima ile hewa hapa, ile conduction yake ivunjike, ianze kuconduct umeme.
Okay. Okay.
Inatokeaje hiyo? Kwamba kama hapa katikati kuna hewa, ili spark itokee, huku kuna voltage na huku kuna voltage. Ile difference ya hapa hizi voltage unasababisha hewa ipitishe umeme.
Okay.
Hewa ikishapitisha umeme inatokea kitu kama radi, ndio tunaita spark.
Okay. Okay.
Ile sasa ndio inayochoma mafuta.
Okay. Mafuta.
Sasa kadri muda unavyoenda ukiwa unatumia plug yako, sehemu pekee inayotakiwa kugenerate hizo spark ni huku mwisho. Huku juu nako kunakuwa kuna insulators. Sasa kadri inavyoendelea kuchoma na nini, ule uchomaji pia unazalisha moto na pia unazalisha moshi. Ule moshi unaweza kusababisha ile plug yako ikawa imezibwa. Kwa hiyo ukitumia ile kwa muda mrefu inaweza kufikia point ambayo kwamba ile plug tena haichomi katika ufasaha wake, kwa sababu umeme haufiki kuanza kupitia huku mwisho, huku juu unakuwa una conduct, kwa sababu zile carbon zinavyo accumulate kwenye ile plug, rangi inakuwa inabadilika. Rangi inapobadilika, ile layer juu inaweza ikaconduct.
Kwa sababu zinakuwa ni atoms zimeenda kwa juu.
Okay. Kwa hiyo maanake plug au coil ubadilishe, kuna muda mwafaka wa kubadilisha hivi vitu?
Ya, ukiwa na plug actually inabidi uzibadilishe ukiwa umekimbia kuanzia kilomita kuanzia 15,000 mpaka 30,000. Hasa hiyo inategemea na aina ya plug unazotumia na genuinity. Watu wengine wanatumia plug za bei ndogo sana au za quality ya chini.
Okay.
Zile unaweza kubadilisha hata baada ya kilomita 5,000 kama ukiwa unaenda kufanya service ya oil.
Okay.
Lakini kwa plug genuine at least ukifanya oil mara tatu, mara ya nne unaweza kubadilisha plug.
Kwa hiyo maana yake kuna zile plug za iridium ambazo zinakuwa promoted kwamba zinaweza kufika kilomita mpaka 100,000.
Naam. Naam. Okay.
Ni ya ukweli au ni mambo ya masoko?
Iridium ni material nzuri sana, umeona?
Okay.
Kiasi kwamba plug zake zinakuwa na sustainability ya muda mrefu kwa sababu hazipati kirahisi kutu, haipati kwa urahisi.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kusustain muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo insulation yake inakaa kwa muda mrefu. Ndio maana watu wanazipromote sana hizo plug za iridium.
Okay.
Lakini sasa ukiziweka zile na condition yako itategemea na utumiaji wa gari yako, unaona? Kwa hiyo kama ni mtu wa safari na nini, inabidi uzingatie hivyo vitu na umbali.
Okay. Okay, sasa kuna issue pia ya fuel filter au chujio la mafuta.
Ya, kwenye issue ya fuel filter Watanzania wengi tunakuwa tuna neglect hili swala kwa sababu kwanza filter iko kwenye tanki la mafuta kule ndani.
Na magari mengi hapo kwenye tanki.
Na kama wewe mtazamaji unatushuhudia hapo, unaweza kujiuliza ni lini mara ya mwisho tanki lako kule chini limefunguliwa kusafisha filter, kwa sababu mafuta yanayotumia unategemea na shell unayoweka na nini. Kule wengine wanafanya filtration, wengine hawafanye filtration. Ndio maana ukikutana na mtu anakuambia weka mafuta kwenye shell fulani kwa sababu ya quality ya mafuta yake wanavyoyachuja na kuyasafisha. Sasa ile filter unavyoitumia, ukitumia kuanzia kilomita mpaka 60,000 mpaka laki, ile filter inakuwa inapata debris kule ndani, kwa kuna filter, ile filter inakuwa inaziba sababu ya uchafu. Unaona uchafu unakuwa ni kidogo kidogo sana, haonekani kwa macho, lakini baada ya muda ukija, kwa mfano ukija ofisini kwetu kuna gari yako ina kilomita 60,000, tunaweza tukakuonesha ule uchafu ukauona unavyotoka, unakuwa ni mwingi sana.
Okay.
Sasa ule unapoziba, kiwango cha upitaji wa mafuta kwenye filter unapopungua, gari yako inakuwa inapata shida sana kwenye kusafirisha mafuta na uchomaji wote kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza kusababisha kitu kimoja kwamba taarifa zinazoenda kwenye control yako ya gari ya mafuta inakuwa ni tofauti na ile kiwango cha mafuta kinachopita, kwa sababu mengine yanabaki kule kwenye filter.
Okay. Okay.
Hiyo nayo inaweza kuwa ni changamoto.
Okay. Robo tufungue hapo.
Okay.
Na kwenye fuel filter hapo ni jambo la msingi sana.
Yeah, watu inabidi wabadilishe.
Na kama engineer alivyosema zipo sheli ambazo zina mafuta masafi. Sasa kwa sababu hawajasponsor hichi kipindi, utakuja Telegram pale au DM hapo, tutakwambia ni sheli zipi zenye mafuta masafi ili at least basi kila baada ya kilomita 100,000 uweze kubadilisha fuel filter yako.
Kweli. No.
Air cleaner hiyo watu wanaisahau sana.
Yeah, I say swala la air cleaner ni kama ile air cleaner kwanza tunasema ile ndo sehemu pekee engine inapokea oxygen kwenda ndani. Maana yake sasa ile cleaner inasafisha uchafu unaokuja na ile hewa, kuanzia uchafu wa vumbi, mawe mawe na kila kitu kinachoingia kwenye engine.
Hewa. Ndio.
Kwa hiyo ile inakuwa kama vile mapafu ya mwili, yani mapafu ya gari.
Mapafu.
Kwa hiyo inabidi uzingatie sana kuifanyia, kama huwezi kuisafisha at least uweze kuibadilisha kila unapokimbia. Kama mtu anakimbia kwa ruti za kawaida za mjini, sehemu hamna vumbi nyingi, anaweza akakimbia mpaka kilomita 30,000 hadi 50,000 akabadilisha.
Okay.
Na watu wengine wanashauriwa ukifanya service mara tatu au mara nne unabadilisha.
Unabadilisha.
Lakini kwa watu wengine wanaofanya ruti za mbali, labda unasema unaenda Kigoma mara kwa mara kule, lile vumbi na nini, ile inabidi ukienda safari mbili unaisafisha au unaibadilisha baada ya muda fulani, kwa sababu inajaa vumbi pia, zile zinaziba hewa.
Kwa hiyo engineer, ukaona watu wa Kigoma usiwaache. Na actually air cleaner ni, ndugu mtazamaji, ni kitu cha muhimu sana kukifanya.
Yeah. Sasa
Kuna mtu yeye miaka 7 akienda kufanya service ni kupuliza tu air cleaner, yani kubadilisha.
nikupuliza kweli.
Sasa kuna air mass sensor. Na leo natamani watazamaji waelewe air mass sensor ni nini.
Yeah. Air mass sensor ni sensa iliyofungwa kwenye gari inayopima kiwango cha hewa kinachoingia kwenye gari yako.
Okay.
Ile air mass inasaidia kompyuta ya gari yako kujua ni kiwango gani cha mafuta kipeleke.
Okay.
Sasa kama kuna kitu cha msingi sana kwenye gari yako katika swala la ulaji wa mafuta ni air mass. Kwa sababu ile inakuwa na kidude fulani kama cha ceramic, kinakuwa kimetengenezwa kwa material ya ceramic.
Okay.
Ile air mass inapokuwa imewashwa inakichemsha kile ceramic. Kadri hewa inavyopita pale, ile hewa inajaribu kukipoza. Sasa kinavyopoza pale, inavyopoa ndio inatuma taarifa kwamba kiwango fulani cha hewa kinapita kutokana na upoaji wa ile ile ceramic material iliyoko pale.
Okay.
Umeona? Sasa kikawaida engine inahitaji fuel to air mixture ya ratio ya 14.7 ratio 1.
Okay.
Umeona? Sasa fuel, kiwango cha hewa inayoingia mle inabidi ifikie mpaka 14.7. Inatokeaje? Kwamba labda mimi air cleaner yangu sasa imeziba, kiwango cha hewa kinachoingia ni kidogo.
Ndio. Kidogo.
Kwa hiyo sasa ili ile ratio ifikiwe ya 14.7 isiwe inailazimisha injector iweke mafuta mengi kwa kuwa hewa ni kidogo.
Ni kidogo.
Kwa hiyo unajikuta unatumia mafuta mengi.
Ndio ile unasikia lean mixture.
Ya lean mixture system is too lean.
Na ndugu mtazamaji, inaweza nikakupa story moja. Kuna Prado moja ilitusumbua, ilikuwa ina misfire, baadaye kuja kugundua ni air mass sensor.
Sasa naam. Ya air mass ikija inakuja na misfire, unaweza kupata check engine na
Na inaweza ikawa ina shida pia air mass na gari misfire.
ya inaweza kawa na shida air mass kuwa na shida na gari misfire ni kitu cha kawaida, lakini sasa system lazima itawasha check engine kwa sababu itakuwa ni either too lean au too rich.
Okay. Okay.
Okay.
Kuna issue pia ya oxygen sensor.
Naam.
Hicho watu tunakisahau sana.
Ya watu wengi
Natamani leo watu waelewe oxygen sensor ni nini, inafanya kazi gani na inachangia vipi kwenye ulaji wa mafuta ya gari yako.
Naam. Okay, sasa kama tulivyosema kwamba engine inatumia hewa na mafuta ili kuweza kurun vizuri. Sasa kwenye hewa component inayotumika kwenye uchomaji wa mafuta ni oxygen. Sasa ile oxygen sensor inapima kiwango cha oxygen kwenye hewa inayotoka kwenye engine. Umeona? Ile sasa inatoa communication kwamba hichi kiwango kinachotoka either ni kingi sana. Kama ni kingi sana, hii hewa inakuwa na kiwango kingi cha oxygen, haihitaji kutoka nje. Kwa hiyo inabidi irudishwe tena kwenye engine kwa ajili ya uchomaji.
Okay. Okay.
Umeona? Na sasa hii oxygen sensor inapokuwa inapata shida, tu assume oxygen sensor yako ina shida, kwa hiyo gari inakuwa inapata taarifa kwamba maybe the system is either too lean au too rich, kwamba oxygen inayotoka ni nyingi sana au ni kidogo sana. Tuanze kwa mfano tukisema oxygen inayotoka ni kidogo sana, manake ile hewa inayoingia na mafuta yanachomwa yote, kile kinachotoka kule kinakuwa ni hakuna. Kwa hiyo ile recirculation inakuwa haipo.
Okay.
Kwa hiyo gari yako inakuwa inatumia mafuta mengi kwa sababu ile inayotoka hakuna inayorudishwa hata kidogo.
Okay.
Lakini sasa inaweza ikawa na fault, system yako ikawa ni too rich. System yako ikiwa ni too rich, maana yake oxygen kule inakuwa inasoma nyingi sana. Lakini sasa kama ina fault na inasoma hiyo too rich, maana yake ile hewa inakuwa inarudishwa hata kama oxygen yake ni kidogo.
Okay.
Inaweza kusababishia gari yako ikawa ina misfire, au ukiwa unaendesha kwenye spidi kubwa sana, gari inaweza ikazima tu bila sababu.
Okay.
Ni moja kati ya vitu vinaweza kutokea.
Okay.
Naam.
Sasa kuna mambo mengi tumeongea kuhusu ulaji wa mafuta.
Naam.
Tuongezee hapa general behavior ya uendeshaji. Tabia ya uendeshaji wako inaweza ikasababisha gari yako ile mafuta mengi au ile mafuta machache.
Yeah.
Sasa tuko na engineer hapa.
Yeah. Kiukweli hapa nilikuwa nataka nigusie vitu viwili au vitatu. Kwamba ukitaka kumaintain ulaji wa mafuta ya gari yako ili uweze kusustain kwa muda mrefu toka muda umechukua, kwanza inabidi uzingatie swala la ile namna unavyokanyaga accelerator yako.
Ndio.
Umeona? Mtu mwingine akianza akiwasha tu gari tayari amesha pick kick down mpaka mwisho. Ile inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo watu wanasema miguu mizito.
Miguu mizito.
Unaipeleka taratibu na maintain RPM, hiyo inakuwa ni vitu vizuri. Kitu kingine ni swala la tire. Watu wengi wanapuuza sana tairi zao zikiwa na mepungua nani kidogo, upepo kidogo.
Upepo.
Upepo unapokuwa umepungua kidogo, gari yako inakuwa ina struggle sana kutembea kwa sababu ile smoothness inakuwa sasa ile inaongeza kitu kinachoitwa drag resistance.
Surface area inakuwa imeongezeka. Ndio.
Drag resistance inapoongezeka, gari yako inakuwa inatumia nguvu nyingi kwa operate kawaida. Kwa hiyo inatumia mafuta mengi.
Okay.
Na behavior nyingine, nishaikutana na client wangu amefunga dude juu kubwa, ananiambia huwa anapenda linavyoonekana. Ni mtu anapenda linavyoonekana, lakini sasa inapokuwa pale juu ukiwa unatembea kwenye spidi kubwa, gari ina sense ni kama mzigo. Unaona?
Kiufupi zile top box ni kwa ajili ya vacation.
Kwa ajili ya vacation, lakini anapenda kuliona likiwa pale.
Lakini kuna watu siku hizi wanafanya kama ndio urembo. Alafu analalamika wese linaenda.
Gesi linaenda ya.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiweka top box usilalamike kuhusu ulaji wa mafuta.
Yeah.
Ni vitu vizuri, vina muonekano mzuri, hata mimi naupenda sana, lakini usilalamike kuhusu ulaji wa mafuta.
Kweli. Naam. Kweli.
General behavior nyingine hapo tunakuwa tumemaliza eti. Kuna services za muhimu tunatakiwa kuzifanya lakini tunazipuuzia.
Naam. Naam.
Leo tugusie kuhusu mafuta ya brake.
Ya, nataka niongelee mafuta ya breki kwa sababu kuna kuwa na kesi nyingi sana kwa wateja wetu wa sasa, watu wangu wanaopenda gari kama Brevis.
Kuna hizi mota za ABS mota zinakufa sana kwa watumiaji wengi sana wanaotumia Brevis.
Okay.
Ile inasababisha kwamba moja ya sababu inaweza kuchangia ni namna ya watu wanavyofanya service ya mafuta ya breki. Kikawaida mafuta ya breki inabidi yakae kwenye gari yako, gari aina yoyote, sio Brevis tu, maximum miaka 2.
Miaka 2.
At least ukinunua miaka 2 unamwaga yale yote unaweka mengine.
Okay.
Unaona, kwa sababu inakuwa na durabilities. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo kitu cha kuzingatia sana kwenye mafuta ya breki.
Kwa nini umwage ndani ya miaka 2?
Kwa sababu baada ya huu muda kila kitu kina lifetime.
Okay.
Hata binadamu ana lifetime. Kwa hiyo mafuta ya breki ile accuracy na operation yake inakuwa inaenda ina deteriorate kwa sababu kwenye operation kuna heating na kila kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa ndani ya miaka 2 lazima uwe umebadilisha.
Yeah, at least miaka 2 unabadilisha mafuta yako ya breki.
Sasa leo natamani tuongee vitu vya kitaalamu zaidi.
Naam.
Kuna issue ya kununua betri.
Okay.
Hata Telegram pale client wangu wanakuja wanahitaji betri, na sasa hivi kampuni nyingi sana zinauza betri.
Naam.
Na ziko mpaka kampuni za Tanzania zinatengeneza betri. Sasa natamani leo watu waelewe, unapotaka kununua betri, cha kwanza vitu gani vya kuzingatia unaponunua betri la gari yako.
Sawa sawa. Okay, vitu vya kuzingatia unaponunua betri ya gari yako, cha kwanza ni tarehe ilipotengenezwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile betri huwa ina tarehe iliyotengenezwa pale?
Ndio, inabidi uangalie kwanza tarehe iliyotengenezwa. Kwa sababu kitu kimoja kuhusu batteries, batteries ni capacitor tu kama capacitor. Bora batteries za zamani ulikuwa unakaa nayo, baada ya muda unaenda unamwaga maji mwenyewe, unaweka mwingine mwenyewe, kwa sababu ile liquid unaweka mle ndani inakuwa na lifetime.
Okay.
Umeona? Na kikawaida waga ni miaka 3 mpaka 5, inategemea na betri yako. Hata kama unatumia betri utakuwa unaona kama huwezi kutumia betri zaidi ya miaka 5 unless itakuwa ni special case sasa hiyo.
Okay. Okay. Ndio.
Lakini kwa hizi zinazotumia liquid, sasa kwa mfano betri ya gari inabidi ikae kuanzia miaka 3 mpaka 5, iwe inatumika au haitumiki.
Okay.
Kwa hiyo sasa unakuta labda imeshatoka imetengenezwa ina miaka 3 tayari, alafu wewe ndo unaenda kuinunua gari, unakaa nayo mwaka mmoja inakufa.
Okay.
Unaona? Kwa ni vitu vya kuzingatia sana kwenye masuala ya betri.
Na hii ni kwenye zile zenye maji tu au dry cell pia?
Kwa issue ya dry cells sio sana, lakini kwa issue ya zile zenye maji ndo inakuwa ni issue ya kuzingatia sana.
Zenye maji. Hivi kuna watu wanaotumia zenye maji?
Yeah, ni wapo watu wengi wanatumia zenye maji.
Na kati ya betri ya maji na dry cell au kavu tuseme, zipi ni bora?
Betri kunapoongelea swala la ubora tunaongelea ni advancement in technology.
Okay.
Umeona? Betri za maji zinakuwa tunazi outphase kwa sababu ya teknolojia yake inapita na ule ubadilishaji wa maji unakuwa ni na nina power yake, uwezo wake wa kutunza charge inakuwa uko chini, tofauti na hizi dry cells ambazo zinakuwa na more many important cells kama ubora wake na zinakaa muda mrefu kulinganisha na hizi za maji.
Okay. Zenye maji. Kwa hiyo hata sasa hivi pia unaweza kununua zenye maji.
Yeah, kama mtu maana bado watu wapo wanatumia zenye maji. Yeah.
Ni muhimu sana. Sasa kuna tabia ambazo tumezizoea kufanya lakini sio za kitaalamu au sio nzuri.
Naam.
Kuna wale watu ambao wana yale mazoea ku warm up gari zao.
Yeah, mtu anaamka asubuhi na warm up ndo aondoke.
Yaani kwamba uwashe gari ipate moto ndio aondoke.
Yeah, kiukweli mtu anaweza kaona kama ana warm up, lakini kitaalam pale unakuwa tu kama unapoteza muda. Ila kitaalam zaidi gari inachemka kwa haraka zaidi ukiwasha ukaanza kuondoka katika RPM ndogo.
Okay.
Unatembea kwa RPM ndogo mpaka feni zifungue, kwa sababu unavyoanza kuondoka feni zitawahi kufungua zaidi kuliko ukiwasha gari ukaiacha silencer.
Okay.
Umeona? Ndio hiyo sinakuwa hivyo. Lakini watu wengi waga wanaiwasha gari na kaa silencer muda mrefu mpaka feni zifungue ndo aanze kuondoka, anajua kwamba oili imeshachemka. Lakini oili inachemka kwa urahisi zaidi gari ukiwa inatembea, ila katika lower RPM kabla hujaenda juu.
Kifupi, ili upate efficiency, maana gari lazima i reach optimal temperature kwa wakati mfupi ili upate pia ulaji mzuri.
Yeah, katika wakati. Yeah.
Kwa hiyo unapoiacha warm up muda mrefu, basically you are doing nothing.
Naam. Yeah, sure.
Yaani unaichosha tu gari, unamaliza mafuta.
Na unapoteza mafuta na unamaliza mafuta kwa.
Kwa hiyo ni bora uiwashe uondoke, lakini kwa RPM ndogo. Usiiwashe kuondoka kwa spidi kubwa na RPM kubwa. Unawasha unaondoka kwa RPM ndogo, gari within muda mfupi sana gari inakuwa imereach Maximum temperature.
Naam. Na hiyo kesi nataka ni washauri watu ambao wanatumia gari zao zina turbo. Turbo is charger. Kwamba ile turbo inakuwa na blades ndogo ndogo sana. Umeona? Watu wenye turbos ni watu gari kama hizi, kwa mfano kuna gari aina Subaru, kama hizi Benz, gari nyingi sana siku hizi zina turbo kwa sababu inasaidia sana kwenye performance ya engine.
Subaru hizi nyingi sana zina turbo siku hizi. Ndio.
Sasa zile turbo blade zake huwa ni nyembamba sana na zinahitaji oili ambayo yani ile inayoingia kule, ukiwa unafanya kazi at high performance, oil yake inabidi iwe imeshapata joto la kutosha. Kwa hiyo ukiwa na gari yenye turbo, epuka sana kuanza safari halafu ukapiga kick down iende mpaka mwisho.
Okay.
Ile wale sasa ndo wanaohitaji kwamba gari yao wanapoiwasha take at least 5 to 10 minutes anatembea 0 RPM kabla hajaanza kupiga kick downs, kick downs, kwa sababu hapo unasaidia maisha ya hiyo turbo ikae muda mrefu.
Okay. Okay. Okay.
Ya, kwa sababu imekuwa changamoto, watu wengi turbo zao zinakufa.
Na ukitoka kuendesha misele mirefu gari ya turbo, wanashauri usizime moja kwa moja.
Ya, usizime moja kwa moja kwa sababu turbo tam.
Kitaalamu hiyo
Kitaalamu tunasema kwamba ile turbine, kwa sababu turbo inakuwa ni kama turbine, inapozunguka inazunguka katika spidi kubwa sana, umeona?
ndio.
Sasa ukifika ukazima moja kwa moja, maana yake unaiacha ile inazunguka peke yake, huku wewe umesha disengage kila kitu, umeona?
Okay.
Hiyo sasa inaweza kapelekea changamoto.
Kwa hiyo ina run dry.
Ina run dry, engine oil supply inakufa, lakini bado inazunguka at high RPM, inaweza kusababisha kufa.
Kifupi ina run dry kwa sababu oil haiwezi kuwa inakuwa supplied wakati oil pump haifanyi kazi.
Pump haifanyi kazi.
Na wewe umezima gari na pump inatembea gari wake ili ifanye kazi.
Yeah.
So simple simple physics kabisa.
Fanye kazi. Kweli.
Sasa kuna wale watu wamenunua gari lake na kilomita 60,000, oil viscosity anatakiwa kuweka ni 5W30, gari imefika kilomita 120,000, fundi anamwambia a, gari yako ni high mileage, inabidi tuweke 20W50.
Naam. Naam. Hapa. Uweke 20W50. Ya, hii
Janga la taifa hiyo hiyo.
hiyo ni janga la taifa. Tuliwahi kufanya kazi na RAV4 moja. I say ile gari client alikuwa anaiumiza kwa sababu ya hicho kitu. Kikweli ni kwamba gari unapotembea kwa muda mrefu, zile gasket, zile raba zote zilizokuwepo, O-rings na gasket zinachoka. Kwa hiyo badala ya kuamua kwenda kwenye oil nzito zaidi, inabidi uchague kubadilisha zile rubber properties, yani kama gasket zile unazireplace, O-rings zile sehemu zinazoweza kupitisha O-rings unazireplace. Ya, zile zinakuwepo, watu wanazitengeneza sana kwa sababu ni vitu vinavyohitajika kwenye regular maintenance.
Kwa hiyo kifupi, kama gari imeenda mileage kubwa, zile raba au sili zimechoka, solution sio kuweka engine oil nzito.
Inabidi uzibadilishe. Ya,
Solution ni kubadilisha.
na mtu asije kukwambia kwamba kwa sababu imetembea sana itavujisha. Maanake ikivujisha inakuwa imechoka, sio kwamba hii sili ndio imechoka, sio gari.
Imechoka. Kwa oil leakage sio kwamba gari imetembea kilomita nyingi, ni kwamba seal au vizibio vimechoka, inabidi ufanye service.
Sili. Kweli. Na vinachokaje?
Na
Kwa sababu unapo run ina hit, labda ikihit kipoa inakauka.
ndio. Okay.
Kwa hiyo ile inakuwa inapungua ile rubber property.
Okay.
Naam.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Roc TV, tumeona vitu 7 vinavyosababisha ulaji wa mafuta kwenye gari yako kuongezeka, lakini tukaangalia pia services za muhimu unatakiwa kufanya kwenye gari yako ila unapuuzia, na tumeangalia tabia tumezizoea lakini sio nzuri. Lakini kabla hatujafunga hichi kipindi, natamani tuongelee mambo ya kitaalamu kidogo, hata jambo moja tu, torque versus horsepower. Umeona kwenye review zangu mbalimbali nikiongelea newton meters of torque 400 na horsepower 300. Na natamani leo tuko na mtaalamu hapa tuelezee nini maana ya torque, nini maana ya horsepower na zina utofauti gani.
Ya hapo power na torque ni vitu ambavyo vinategemeana. Huwezi kuwa na power bila kuwa na torque.
Ukisema power unamaanisha horsepower.
Ukisema power, horsepower ni kizio, watu wanaita kizio. Kama kizio cha uzito ni kilogram, basi kizio cha power mojawapo ni horsepower.
Okay. Okay.
Umeona? Sasa power kifizikia wanasema power ni kuchukua torque times angular revolution, ambayo ndo angular speed, ule mzunguko wa gari yako.
Okay.
Umeona? Sasa tukisema hii gari sasa hivi inabidi iwe na torque kubwa at the constant power, maana yake itatembea katika speed ndogo. Ukiweka gari yako katika gia namba 1, gari inakuwa na nguvu sana, lakini inatembea katika speed ndogo.
Kwa hiyo unataka kuniambia torque ni nguvu ya gari.
Torque ni ile power inayoweza ni ule msukumo, ile force inaweza kuidrive.
Msukumo. Okay.
Lakini power sasa ni mjumuiko wa ile nguvu inayosukuma na speed yake.
Na speed yake. I say bonge moja ya elimu leo.
Na
Kwa hiyo manake tunaposema torque tunaongelea ule msukumo, force.
force, na kama nguvu,
Alafu tukisema horsepower tunaongelea torque na speed sasa.
power, uwezo ule na speed yake.
Kwa hiyo kiufupi zaidi, tukichukua Scania ikagonga ukuta, ile force ndio torque.
Naam. Naam. Ile force ni torque, ile speed inayokuja nayo inaitwa angular revolution.
Okay, hapo kwa horsepower itaunganisha na torque.
Tukivikomba horsepower itaunganisha power, ile torque na ile angular speed yake iliyokuja nayo, kwa inakuwa na power kubwa.
Okay, kivumbi sana, kivumbi sana.
Naam.
Sasa mpenzi mtazamaji, tumeongelea mambo mengi sana siku ya leo nikiwa na Engineer Johnson. Tunakushukuru sana, tunakukaribisha zaidi kwenye kipindi cha gari lako, kuhakikisha watu bwana magari wanayatunza vizuri.
Naam, nashukuru. Naam.
Vipindi hivi utavipata kila Alhamisi saa 3 kamili usiku ndani ya Roc TV. Unaweza kutufuatilia kwenye peji zetu za kijamii, Instagram @RockTVTZ na YouTube @RockTV. Unaweza kunifuata pia personally Dr. Mechanics pale Instagram ni _DrMechanics_. Kumbuka ninatoa huduma ya magari, ushauri, manunuzi, kitu chochote kinachohusiana na magari tunatoa hii huduma na matengenezo pia, tukiwa tunashirikiana na Motech AI Intelligent Auto Shop, au sio bwana?
Outward.
Sasa mimi ni Dr. Mechanics, nilikuwa leo na director wangu Sylvester. Until next time, catch me on the next one.